Kwa majina naitwa Edita Faustin Chami, ni mkurugenzi wa shirika la Perfect Vision Women's. Na katika shirika hili tunadili na mambo ya kuempower wanawake na mabinti ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini mostly wanaoishi katika hali ya maambukizi. Tumefanya mambo mengi sana kiukweli kuanzia shirika limeanzishwa, lakini katika siku ya leo kubwa ambalo tumelifanya ni ugawaji wa bima za afya kwa wamama ambazo zimekuwa donated na one of the volunteers ambaye alikuwa na volunteer kwenye kituo chetu kwa muda wa miezi 3. Na kwa kweli wamama wamefurahia sana kitendo cha wao kupata bima, kwa sababu kama mnavyojua saizi ugumu wa maisha, wakati mwingine mtu anaweza akaumwa hata kichwa anashindwa kwenda hospitalini kwa sababu anajua hana fedha za kuweza kujitibu. Kwa hiyo kupitia bima hii ambayo tumewapa leo, ninafurahia na nina uhakika kwamba itaenda kuwasaidia na labda pia itakuwa imepunguza mzigo kidogo kwenye familia zao, kwa sababu sasa hivi wakiumwa watakuwa hawawazi kwamba nitapataje hela kwenda kujitibu, kwa sababu tayari wana bima ya afya ambayo tumeweza kuwapatia siku hii ya leo.
Kitu gani hasa kilifanya ninyi au kiliwasukuma kuona kwamba kuna haja ya kuwapatia watu hawa bima za afya?
Kikubwa ambacho kimetusukuma, naweza nikasema cha kwanza kabisa ni ugumu wa maisha ambao ulioko sasa hivi. Ninajua kuna watu ambao wana uwezo hata akiumwa anaweza kaenda kwenye hospitali yoyote ya private. Kuna mwingine ana uwezo wake ambaye akiumwa anaweza kwenda hospitali ya government, lakini kuna wale ambao kabisa hawawezi, yani hata wakiumwa, yani wao ni tafrani. Kwa hiyo tulisukumwa na tukawiwa kufanya hivi kwa ajili ya wamama hawa ili at least na wenyewe wajisikie kwamba hawajasahaulika kwenye hii dunia, kutokana pamoja na changamoto wanazozipitia kwenye maisha, lakini bado wajue kuna watu ambao wanawafikiria, kuna watu ambao wanatamani kuwasaidia na kuwafikisha mahali. Na ndio maana tukaja na wazo hili la kutoa bima ya afya kwa ajili ya wamama hawa.
Mkakati wenu hasa kuhakikisha kwamba mnawafikia watu wengi zaidi ni upi?
Mkakati tulionao kwanza ni kufanya kazi na local government. Nikisema local government, viongozi kuanzia ngazi ya chini kuendelea. Tuna mpango wa kuendelea kufanya nao kazi. Kwa mfano kama leo umeona mtendaji alikuwepo ili ajue tunafanya kitu gani. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kufanya kazi kadri tuwezavyo na kwa kushirikisha uongozi wa kata na labda nchi kwa ujumla. Ningependa pia kutoa wito kwa watu wengine kwamba wasiogope wakaona kwamba bima ni kubwa. Hapana. Serikali imeturahisishia sana sana sana, imetuwekea bima mpaka za viwango vya chini kabisa, kiasi kwamba bima ya shilingi 30,000 unapata beneficiaries kama watano nyuma. Kwa hiyo tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo serikali imejitahidi kurekebisha kwenye swala la afya ili watu wengi waweze kufikiwa zaidi hata wa hali ya chini.
Kwa majina naitwa Rose Robinson Shayo. Nashukuru kwa kupata hii bima ya afya. Inaweza kutusaidia hata mtu ukiumwa, kwa sababu hata kama ukiumwa unakosa hata hela ya kwenda hospitali kwenda kujitibu. Kwa hii hali ya maisha magumu, mtu hata unakuta mtu unatumia hata mlo mmoja, kwa hiyo unakuta huna hata hiyo hela ya kwenda hospitalini. Kwa hiyo tunafurahi sana kupata hii bima ya afya.
Hello everyone, my name is Daniela. I'm from Colombia and I'm volunteering here at Perfect Vision. We are here for a delivery of health insurance, a project that was only possible because of all the donors back home in Colombia. I hope that this health insurance brings a lot of security in all of your lives and your family's life. I have to say that these 3 months at Perfect Vision have been the most amazing and eye-opening experience in my whole life. And I came here to teach, but now I can say that you have taught me more than I could have ever taught you. So thank you very much.